Kiumbe naanza. Unaambiwa miongoni mwa vilabu ambazo zina piskali kuliko timu zozote basi ni klabu ya Young Africans. Pembeni yangu unaweza kumshuhudia Shemsa, piskali ya maana kutoka klabu ya Young Africans. Leo hii amewasili hapa viwanja vya Benjamin Mkapa, yote ni kuelekea kuidhimisha sikukuu yao pendwa ya siku ya mwananchi. Shemsa, habari yako?
Salama kabisa dada.
Kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko
Naona furaha tele.
Shabiki wa Yanga yote hajawahi kukosa furaha hata siku hii hata siku moja. Sisi tuna enjoy muda wote.
Mapema mno.
Yaani sio mapema, yaani tupo hapa toka saa 10.
Unasema alfajiri au jioni ya jana?
Tuko hapa toka saa 10 alfajiri. Alfajiri tuko hapa mashabiki wa Yanga. Hakuna shabiki wa Yanga ambaye ashawahi kukosa furaha. Mashabiki wa yaani ukikosa shabiki wa Yanga ambaye amekosa furaha, basi sio shabiki wa Yanga. Na sio mwanachama wa klabu ya Yanga. Huyu atakuwa ni kuna shabiki afu kuna mwanachama.
Kuna shabiki na mwanachama.
Shabiki ni hao wa mtaani, afu kuna sisi wanachama, afu kuna sisi wanachama wa Yanga ambao tunaipenda timu yetu.
Wapiga makelele wale na mashabiki. Kila sehemu mpo.
Kila kona ilipo Yanga sisi tupo.
Tena mapema sana.
Tupo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuiona timu yetu. Tunahitaji kuja kuona wachezaji wetu wapya ambao wanakuja kutambulishwa, ambao hatuwajui, hatujawahi kuwaona. Pia leo tunahitaji kuwafahamu sana, yani kivyovyote vile.
Uko tayari kushuhudia wachezaji wenu wa msimu 2025 2026?
Yeah, niko tayari kuwaona ambao sijawahi kuwaona na ambao tayari nishawaona. Kuna wachezaji ambao tayari tushawaona, kuna wachezaji ambao tayari washaondoka na kuna wengine ambao wamesajiliwa tuko nao. Basi tunasubiri kwa hamu ambao wamesajiliwa msimu huu mpya, tunahitaji kuwa nao. Yes.
Bwana, juzi tumeweza kushuhudia mtani wako na akizimisha sherehe zake hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Lakini miongoni mwa mambo ambayo wenyewe wanaona mambo makubwa kabisa ambayo ameyafanya, ile action ya kuzima taa na kuwasha tochi. Je, nyinyi mnayo hiyo?
Sisi hatuzimi taa, ila huwa tunafanya vitendo. Wao wanazima taa kwa sababu wanaogopa mwanga. Maana mwanga wao wenyewe wanaotumia ni kwetu sisi. Ukiona shabiki wa Yanga wao kwao ni mwanga tosha. Wao wanafanya wanazima taa kwa sababu wanapenda giza, hawajawahi kupata mwanga. Timu gani ambayo utakaweza kuniambia ambayo imechukua ubingwa mara 4 mfululizo na kuwafunga watani zetu mara 5 bila wao kutupata? Unaweza kunipa hata historia kidogo ya hao watani zetu ambao washawahi kutupiga mara 5 bila sisi kupata ushindi?
Pazito.
Ndio maana nasema hivi, hao Simba watulie. Hii ndo Yanga. Yaani watulie. Ukiachana na siku yao ilikuwa nahisi ni juzi, imeshaisha. Yaani ndio siku yao ya furaha pia ishapita. Hawana furaha tena zaidi ya juzi.
Kwa hiyo kuanzia hapo vilio vinatawala.
Yaani vitatawala sana. Kwanza kilio kikubwa ambacho kinatawala tarehe 16. Afu vingine
Ah, Shemsa.
Nipo hapa, utakuja kunitafuta. Nipo hapa. Yaani media zote zitakuja kunitafuta. Utasema yule dogo alikuwa anasema kweli. Nipo hapa tarehe 16 utanitafuta. Usiponiona wewe basi kuna mwingine ataniona.
Kwa hiyo mara sita nyingine kutoka mkunguta mtani.
Nataka nimpige, yaani sio nimkungunte, yaani nimpe kipigo kisasa. Yaani mimi nishamzoea huyo. Ila natamani tu kumshikisha adabu, maana muda mwingine anakosa adabu, inabidi nimpe adabu yake. Watu wanakwambia mtoto akililia wembe mpe nini?
Ajikate.
Sasa imeisha hiyo.
Wewe unaona mpa ajikate.
Lazima nimpe. Yule bado ni mtoto kwangu, afu bado ni mdogo wangu, kwa hiyo natakiwa atulie. Unajua anatakiwa atulie, basi atulie. Nipo hapa.
Sasa Shemsa, nyinyi mna kauli mbiu yenu ile kwamba mnapiga kichwani. Wenyewe anakwambia wanajiandaa, wanakula zao nazi, karanga na vitu vingine maji na mkongo juu ili mwakapiga vichwani.
Ah, kumbe wao mpaka watumie dawa. Basi mwananchi hajawahi kutumia dawa. Sisi ni kavu kavu. Kavu kavu inaitwa. Wasi nazi karanga.
Na inateleza.
Basi sisi kavu kavu. Ah, dada, hii sio ya kuuliza. Yaani iko kavu kavu. Wakikosa si, yaani wakikosa sio chini ya goli 3, 2 wamepotea. Kombe letu tunaendelea na ligi.
Bwana Shemsa, katika burudani ya leo wasanii mkubwa ambaye mmekupa naye ni Zuchu, na wao wanakwambia kwamba mnaenda kubana pua tu, lakini wao walipewa burudani za hali ya juu.
Bila kubana pua sisi wakumbuka na wao pia waliimbiwa nyimbo za mapenzi na Mbosso.
Kwa hiyo ngoma draw.
Yaani hii ngoma draw. Sisi tunaenda kubana pua, basi na wao kumbuka waliimbiwa nyimbo za mapenzi na nani? Na Mbosso.
Shemsa, tukumalizia mpaka hivi sasa uwanja ndani hali si shwari, na kuna wengine bado wako njiani wanakuja. Wale ambao wako njiani wanakuja unaambia alipi ili madi kuja kushuhudia tamasha baadaye.
Sio mtaani tu wanaokuja, bali tuko nje. Tuko nje, uwanja huu unajaa. Sisi sio fungulia fungulia. Kuna fungulia fungulia na kuna tunaotumia tiketi zetu. Basi fungulia fungulia ishapita, sasa sisi tunaotumia gharama zetu kuingia uwanjani tumeshakuja. Kuna wengine wako majumbani sasa hizi ndo wanajiandaa kuja uwanjani, kuna ambao wako hapa wanahitaji kuingia. Basi wananchi, mimi kama mwanachama wa klabu ya Yanga naombeni tujitokeze kwa wingi sana tukamuone Balla Conte.
Shemsa, tutakutafuta tena baadaye. Asante sana.
Haya, shukrani dada.
Haya.